Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako kwenye video zetu ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254. Na karibu. Naam, tuangazie taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari katikati ya wiki, na ambapo tunaanza na habari ambayo imetingiza na imeweza kutesa kwamba huenda taifa la Kenya likaongeza idadi ya kaunti kutoka 47 hadi kaunti 52. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Karibu tuandamane hadi tamati. Naam, mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama anapanga kuwasilisha mswada wa kuifanyia katiba marekebisho ili kuongeza idadi ya kaunti kutoka 47 hadi 52. Kaunti tano zaidi zinazopendekezwa ni pamoja na Kuria ambayo kutoka kaunti ya Migori, Teso kutoka kaunti ya Busia, Mlima Elgon kutoka kaunti ya Bungoma, Pokoti Mashariki kutoka kaunti ya Pokoti Magharibi, bila kusahau Mwingi kutoka kaunti ya Kitui. Aidha, lengo la kuongeza kaunti hizo ni kukabili ukabila na vilevile kuhakikisha uwakilishi wa maeneo yaliyotengwa. Kumbuka, ili mswada huo uwasilishwe bungeni ni sharti wabunge zaidi ya 50 watie saini ya kufanikisha hilo. Mswada huo unastahili kuungwa mkono na theluthi mbili ya wabunge kabla ya kupelekwa katika seneti. Kisha mswada huo ukipitishwa kwenye mabunge hayo, ni kwamba utawasilishwa kwenye kaunti na ni lazima kaunti ziweze kuunga mkono, na kaunti ambazo zinafaa kuunga mkono lazima zifike kaunti 24 miongoni mwa zote 47 kabla ya kuwasilishwa kwa wananchi ili waweze kufanya uamuzi wao na kuifanyia marekebisho katiba hiyo ili kuongeza idadi ya kaunti kutoka 47 hadi 52. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili kwamba Kenya inataka kuongeza idadi ya kaunti, ama endapo mswada huu utaweza kuwasilishwa bungeni, basi huenda Kenya ikawa na zile katuzi ama kaunti kufikia 40 kutoka 47 hadi 52. Kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare, make sure una share, na vilevile kama huja subscribe, make sure una subscribe, na usahau pia kupiga like ya kwako pale chini.